Tumesema bodaboda kuanzia sasa hivi, yule ambaye hataki kufuata sheria ni ama zake ama zetu, na sisi jeshi la polisi ni jiwe, na wale bodaboda ambao hataki kufuata sheria ni kioo. Sasa wewe fikiria jiwe na kioo akishindana, nani anaumia? Kioo kwa vyovyote vile kitavunjika. Kuvunjika kwake ni kuchukuliwa hatua za kisheria, ambapo atashtakiwa au atachukuliwa faini za papo kwa papo. Kwa kupitia nyie mabalozi wazuri, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Na mimi niseme kwamba jeshi la polisi kupitia wenzetu hapa Zanzibar watawapa kila aina ya ushirikiano. Sisi tunapenda kuwa karibu na nyie muda wote, kwa sababu mnatusaidia. Hii ni sekta muhimu sana, imeajiri watu wengi waliomaliza shule, wanaomaliza shule. Zamani ilikuwa watu wa darasa la 7, siku hizi form 4, form 6 graduate, na hata naona watu wa masters kama sio waendesha bodaboda ambao tunaita maafisa nini, maafisa usafirishaji.
Kwa niaba ya Jumuiya ya Bodaboda na Bajaji Zanzibar na kituo cha Tobo la Pili, tunarejesha shukrani sana kwenu nyinyi, kwa sababu muda mwingi tunashirikiana nyinyi na muda mwingi tunakwenda Madema kwa shughuli zetu mbalimbali kwa kushirikiana na mkuu wetu hapa, kiongozi yupo. Kwa hiyo tunatoa shukrani, na usiwe ni ujio huu tu, bali kila siku unaendelea kuja hapa, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana kiongozi.